Well, mimi ninachofahamu ni kwamba binadamu tumeumbwa tofauti na kila mmoja na tabia yake. Kuna wale ambao wanapenda sana wakilala wajue ratiba husika ya kesho, kwamba akiamka anafanya kitu gani, anafanya kazi gani, kama ni ofisini basi atamkia na kazi gani, unaona? Na kama ni mtu wa kutembeza bidhaa basi anaanza kupanga kwamba leo nilitembelea mitaa fulani, basi kesho nitaanza kutembelea mitaa fulani. Lakini kuna wengine ambao asubuhi ndo wakiamka ile wanawaza kwamba leo nafanya kitu gani. Kuna wengine sasa wao wale mahaters, wale ambao hawataki maendeleo kabisa, wao wanaona kufuatilia maisha ya watu ndo raha na ndo pesa yao, ndo wale ambao wakiamka asubuhi kabla ya kulala wanapanga ratiba ya siku husika ama ratiba ya kesho yake kwamba hivi asubuhi nitamwamkia nani. Nao kazi yao inakuwa ni kwamba yani ile wakiamka tu wanatamani kujua kwamba ile nyumba ya jirani leo wameamkaje, hawajapigana kweli, watoto wameenda shule leo au wanaumwa. Yani ni kwamba wanatamani kujua kwamba kuna yani vile ambavyo kuna watu ambao hawapendagi maendeleo, as you know. Kwa hiyo wao ni watu ambao wanatamani kusikia negative kuhusiana na familia fulani ama na mtu fulani, na hawa watu wapo. Ninachotaka kukizungumzia bana ni kuhusiana na Bi Amina pamoja na mume wake Ali Kiba. Kuna watu ambao hawalali na kuna watu wengine hata wakiamka wanatamani kujua kwamba upande ule watu wameamkaje. Je, wamerumbana, wameachana ama ni vipi? Tukiachilia zile stories za mara ya kwanza zilizokuwa zinasemekana kwamba Ali Kiba na mke wake wameachana, lakini siku za hivi karibuni tumeona mapenzi yamerudi, wako pamoja kila muda, na hata ukifuatilia peji ya Bi Amina mara kwa mara utapata kuona anapenda sana kumposti mume wake ama picha pamoja akiwa yeye na mume wake. Hii inaashiria kwamba amerudi, lakini upande mwingine kuna watu wanakereka. Yaani ni kwamba kuna watu wanazidi kuumia baada ya kuona Bi Amina na mume wake Ali Kiba bado mapenzi yanaendelea, tena ndio yamekuwa ni mabichi kama ndio ametoka kuchumbiana jana, au ndio kwamba ndio kwanza wanaanza ule uchumba, bado hata hawajaoana na wala hawajapata mtoto, jinsi maisha yao ya mahusiano ya mapenzi na ndoa yanavyoenenda. Kwa hiyo kuna watu ambao inawakera. Sasa Bi Amina bana, ametoa la moyoni au ametoa povu kwa wale wambea wote na kuambia nyinyi mbingu mtaikosa. Yaani ni kwamba nyinyi kwenu njia ile ni ya motoni ndio yenu. Ina maana wale wambea wote hamuendi mbinguni na vitu vingine kama hivyo. Ameyasema hayo vipi na je amemwambia nani? Basi kana mimi mwanzo mwisho. Of course niweze kukupatia kwa uzuri zaidi na kwa undani kabisa hii habari ili nawe uweze kujua ni kitu gani ambacho kimeendelea kwa lengo la kushirikishana, kujadiliana kwamba inakuwaje na ni kwa nini Bi Amina amefanya jambo hili. Kabla sijaenda mbele kidogo kukusomea ujumbe ambao Bi Amina amewaambia wale mahaters ama wale wambea wote kwamba mtaikosa pepo, yani hamtoingia peponi. Ngoje kwanza nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele utaibofya. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia mara kwa mara na usisahau kulike na kushare pia. Endelea kuwa nasi, endelea kubaki nasi kwa sababu mambo mazuri mengi huwa yanapatikana hapa hapa. Sasa mambo ni mengi na kama nilivyosema leo hapa niko na Bi Amina. Bi Amina bana ametoa povu kwa wale wote ambao, kwa wale wambea wote. Na sio povu tu bali amewaasa na kuambia kwamba umbea ni katika madhambi makubwa. Yaani umbea ni kati ya dhambi ambazo ni kubwa. Mimi sielewi kama kuna dhambi kubwa na ndogo. All I know ni kwamba dhambi zote ni sawa, kwa sababu hakuna kipimo cha kwamba hii dhambi ndogo kwamba utapata moto mdogo au hii dhambi kubwa utapata moto mkubwa, hapana. Ila kitu ambacho amekiposti Amina akiwa yeye ni Muislamu ama ana imani ya Kiislamu, basi ameposti bango fulani hivi kupitia Insta story yake, ila ukienda sasa hivi haipo, sijajua kama muda wake umeshafutika, umeshaisha au alifuta ama ni vipi, ila aliposti hilo bango likiwa na maneno ya Kiislamu ndani yake, ila nitasoma yale ninayoyaona ya Kiswahili kwa sababu siwezi kusoma haya maandishi ya Kiislamu. Well, sasa amelituma hilo bango limeandika kwamba hadithi ya leo, alafu pale kaandika 28. Sasa sijui ni siku ya 28, sijui ni sehemu 28, I don't know. Ikasomeka tena ikaandika umbea ni katika madhambi makubwa. Alafu kwa chini hapa kuna maneno yanasomeka hatoingia peponi mbea. Maelezo sasa yanasomeka kwamba mbea ni yule mwenye kuchukua maneno huku na kupeleka kule kwa ajili ya kuleta fitna. Tena kuna wale wenye kuwapekua wenzao ili wazungumze maneno na wayachukue na kuyasambaza. Sasa kwa namna moja ama nyingine ukifikiria kwamba ni kwa nini Amina amesema hivi, Ni kwa sababu yeye kuna watu ambao usiku na mchana wanayatafuta hasa kuyafahamu maisha yake yeye na mume wake. Wanaishije, wamekula nini, wameamkaje, mtoto wake anaendeleaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa amejaribu kutuambia kwamba wewe mbea hutoingia peponi, yani wewe huendi mbinguni. Yani kwako wewe ni motoni. Na umbea ni katika madhambi makubwa, yani umbea ni katika madhambi yale makubwa, yani kwenye listi ya madhambi makubwa umbea huko. Na kwenye maelekezo akatuambia maana ya mbea. Mbea ni yule ambaye anachukua maneno huku na kupeleka kule, yani wala hata hajatumwa. Yeye akiyakuta huku mnaongea tena, huenda hapo mmeshirikiana kweli katika kuyaongea yale maneno. Yeye anayachukua, anaenda pale, anayachukua, anaenda kuyabwaga huko, huenda akaenda kwa mhusika kuyazungumza kwamba fulani kasema wakati wote mlikuwa mnazungumza, ama ameenda kuyasambaza kwa watu wengine zaidi yazidi kusambaa. Kwa hiyo hapa Amina amejaribu kutuambia kwamba maelekezo ya hili bango lake ametueleza kwamba mbea ni yule mwenye kuchukua maneno huku na kupeleka kule. Sasa sijajua yeye ameshawahi kunanilia kupata hizo kesi, yani ni kwamba ameshawahi kuwaona hawa watu ambao wanachukua maneno huku yake yeye na familia yake kuyapeleka sehemu nyingine kwa ajili tu ya kuleta fitina, kwa sababu mtu unapochukua huku maneno ambayo hujatumwa, na asilimia kubwa huwa ni ya uongo. Hata kama akiwa na ukweli, ukifanya kile kitu ambacho hujatumwa basi wewe ni mnafiki. Unaona? Kwa hiyo yule mtu ambaye anayachukua na kuyapeleka kule huwa analeta ni kwa ajili ya kuleta fitna, kwa sababu unapomharibia mwenzio ina maana yule kule anakuja amefura chuki na wewe, unakuta tu mtu anakuchukia from nowhere, kumbe rafiki yako au ndugu yako karibu, au kuna mtu tu mwingine ambaye hapendi maendeleo yako amechukua haya ameenda kupeleka kule, matokeo yake unachukiwa na mtaa mzima. Ukipita unaona watu wanakutemea mate pembeni, utakuta wengine wanacheka, wanagongana mikono, hujui hata kinachoendelea maskini, kumbe watu washa peleka maneno nao jua yao wao huko, wameenda kunanilia kusema kule, anakuambia oh, Bi Amina amesema, au wanachukua mambo yako ya ndani wewe wanayapeleka sehemu nyingine. Ndio kitu ambacho amekimaanisha Bi Amina. Mimi sijajua amemaanisha kitu, yani ameyasema hivi kwa sababu gani. Huenda naye katika, tunajua kwamba katika maisha ya ustaa lazima haya mambo yawepo, ila kwa habari hizi hapa ambazo anazizungumza yeye, yani kaingia ndani kabisa. Sababu mbea ninaojua kwenye mitandaoni ni kwamba watu unakuwa yani ni kwamba hata kabla yeye akawa yeye hajazungumza chochote kuhusiana na maisha yake na familia yake, wewe tayari unakuwa unajua, na unaweza ukawa unajua lakini sio kwa undani zaidi. Ni kwamba kuna chumvi chumvi zako unaziongeza, unaziupload hapo kwenye Instagram page yako, unaziposti na vitu vingine kama hivyo, kumbe sio kweli kabisa. Kwa hiyo huenda Amina ameandika ujumbe huu hasa na zaidi ni kwenda kwa zile peji za udaku au wale watu wa udaku udaku ambao wanapenda kuyadisi haya maisha ya Amina na mme wake. Na ndio maana hapa nikamwona Jema Udaku anasema huko motoni pata noga na tutakuwa wengi, kwa sababu naye mwenyewe anaelewa kwamba haya mambo ndio yake na bila umbea yeye hali, unaona, wala haisha na survive kwa sababu ya umbea. Kwa hiyo Amina amesema hapa mbea ni yule mtu mwenye kuchukua maneno huku na kupeleka kule kwa ajili ya kuleta fitna. Tena kuna wale wenye kuwapekua wenzao ili wazungumze maneno na wayachukue na kuyasambaza. Yeye utakuta mtu anakupekua pekua, anakuchokoza chokoza ili mradi tu ayajue yako yote, ili aende akayazungumzie huko, akayasambaze mtaa mzima kwamba Bi Amina bana yupo hivi yupo hivi, kumbe hajatumwa wala hajafanya kitu chochote. Kwa huu ni ujumbe wa Amina kwa wambea wote wale. Anatuambia kwamba wale wambea wote hatutoingia peponi. Sorry, sio mbea mimi. Anyway, anasema wale wambea wote ni hamtoingia peponi. Kwa kama naona nisikiliza upo katika kundi la wambea, sio kwa Amina tu kwamba unamsema, bali ni kwamba unakatabia haka kwa kufanya vitu ambavyo hujatumwa. Maana mbea bana ndio kazi yake. Yaani kazi yake mdomo wake kutwa nzima ni kwamba haujafunga, yani hauna break, ni anaongea ongea tu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hapa Amina anajaribu kutuambia hivyo kwamba umbea ni katika madhambi makubwa, yani umbea ni dhambi kubwa sana. Lakini pia mbea hatoingia peponi. Anajaribu kutuambia vile vile na mbea ni mtu wa aina gani, kwamba ni yule mwenye kuchukua maneno huku na kuyapeleka kule kwa ajili tu ya kugombanisha watu na zile fitna. Lakini pia ni yule ambaye anajaribu kukudodosa, kutafuta njia ya kwenda kukuchafulia huko na kukusambazia mbovu na mbaya. Anyway, wewe umemwelewa Amina kama nilivyomuelewa mimi, au kipi ambacho umekielewa na ni kwa nini unahisi Amina ametuma bango hilo? Je, amesha pata hayo mambo katika mtaa wake anaoishi huko, tayari kasha kutana na mambo kama hayo, ama ni huku kwenye mitandao tu kwa wale wa mahaters ambao wanamfuatilia sana maisha yake na wanatamani kujua undani wake zaidi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunafahamu ni vingi sana huwa vinatokea na kuzungumza kuhusiana na Amina na mume wake. Kwa hiyo akaona bora tuweke sawa kwamba nyinyi endeleeni na huo umbea, lakini mjue kwamba peponi mtaisikia tu.
Yaani nyinyi hamtoingia peponi, yaani mbinguni mtaisikia tu kwa watu, wala nyinyi hamtoingiza miguu yenu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi na maoni yako kuhusiana na hii habari? Drop comment yako hapo ili tuweze kujadiliana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia usiache kutufuatilia mara kwa mara na usisahau vile vile kulike na kushare pia. Sina la ziada basi, nikutakie wakati mwema.